Kwenye Illustrator nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza hizi punje kama za ngano, haya majani ya ngano wanaita wheat, kwa kutumia Illustrator from the scratch mpaka tutakapoimaliza. Kama hii, utaenda kwenye file, uta create new file, nitatumia size pixel template size ya 1080 upana na 1080 urefu. Nitatumia pixel, color nayotumia ni RGB. Nita create. Kisha create, nitakuja kwenye hapa kwenye rectangle, nita right click, nitachagua ellipse, nitashika shift ili nichore hivi, alafu nitakuja hapa nita change color, labda nahitaji template hii ije kuwa na rangi ya hii rangi hiyo, alafu nitaondoa kabisa hizi stroke, nitaziondoa stroke, itakuwa hivi, then nitakuja hapa, kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo nitaiselect, nitaiduplicate, nitashika alt, nitabonyeza shift mpaka hapa, unaona. Kwa hiyo hivi ndio itakavyokuja kuwa hichi, nataka hichi kisehemu cha hapa katikati hichi. Kwa hiyo nita select zote, nitakuja kwenye Pathfinder. Kama huipati hapa, utakuja kwenye window, Pathfinder. Alafu sasa mimi nataka niondoe hivi vitu vyote, ni intersect zile, nataka intersection yao tu hapa katikati. Kwa hiyo nitakuja hapa na zi unite, yani zitaungana zote zinakuwa hivi hapa na minus. Kuna kama nataka niondoe hii ya huku, hii ya huku ibaki, ndo natumia hapa, lakini mimi nataka ni hii sehemu ya katikati ni intersect sehemu ya katikati tu. Kwa hiyo nitabonyeza hivi, itabaki hivi. Kitakachofuata nitashika alt, nitaiduplicate kwanza hapa ili niwe na copy moja. Alafu hii sasa ndo nitaifanyia kazi. Nitaipunguza size kwa kushika alt na shift ili ipunguzike kwa pande zote mbili hapo, sawa. Then nitaiselect, nitakuja nitairotate kwa kushika shift hivi, kwa hiyo hapo sawa. Then nitaishika alt, nitaisogeza hapa, then nitashika hapa, nitairotate tena hivi. Nataka engo ya 115 hata 116 sio mbaya. Then nitaisogeza, nitainudge, wanasema kunudge, nitaisogeza kwa arrow key, unaona hizi mbili. Kwa hiyo nitaziselect, then nitabonyeza, nita right click, nitakuja kwenye nitazi group. Kwa hiyo hapa tayari, kwa hiyo nitashika shift hivi, nitazi drag hapa chini kwa kushika shift ili ziwe na straight line. Nikimaliza hapo nitaenda kwenye, nita right click, nitaenda kwenye transform, then nitaenda kwenye transform. Hapo uta transform hichi. Kwa hiyo nikiziselect zote nakuja hapa juu kwenye effect, nita distort and transform, alafu nitakuja kwenye transform, itakuja hii window. Kwa hiyo hapa nataka ni transform kwa kwenda juu, kwa hiyo nitachagua vertical, unaona. Kwa hiyo nita transform hivi, nataka ziachane space gani hadi hapa, so mbaya. Nikishamaliza nahitaji copy ngapi kwenda juu, nakuja hapa sasa, idadi ya copy ninazozitaka ni hizi. Haya, kwenda juu nahitaji zibanane sana ziweje? Kwa hiyo natumia, kwa hiyo hapa nahitaji zibanane kwa kwenda juu iwe hivi. Unaona hivi kwa kwenda juu. Kwa hiyo nitaongeza copy zitakuwa 9. Nita click okay. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye line tool, nitabonyeza hapa juu, nitabonyeza hapa, nitashika shift, nitabonyeza hadi hapa chini, alafu nitaongeza stroke color nitakayochagua ni hii, alafu nitakuja hapa nitaongeza stroke size mpaka hapo 11, sio mbaya. Then nitakuja hapa kwenye uniformity, nataka iwe hivi, yaani nataka upande mmoja iende iwe imefifia, kwa sababu nataka huku kunene Kuwe chini afu huku kwembamba kuwe juu, unaona. Kwa hiyo nitachagua yote, nitashika shift, nitairotate, itarotate engo ya 90. Nikishamaliza nitaishika, nitakuja kuiweka hapa hivi, nitaiweka hapo katikati, then unaweza nikashika hapa na shift kuiongeza hapo, na hapa chini nataka hichi kitako kipitilize, alafu nitaisogeza kwa kutumia arrow key pembeni ili niweze kuinyosha. Then hii hapa sasa nilikuwa nimeitenga, nitashika shift alt ili nifanye iwe ndogo kwa pande zote. Kwa hiyo nitainaji, nitaishika hapo hivi, nitaiweka hapa, naona bado ni kubwa, nitashika shift na alt, nitaifanya iwe ndogo hapo. Kwa hiyo hapo ni sawa, nitaishusha chini kwa kutumia arrow key hivyo. Kwa hiyo hapo inakuwa ni sawa. Kwa hiyo nitaiselect yote, kisha maliza nitaiselect yote, nitakuja hapa kwenye brush, nitaifungua brush, hapo nitai hold, nitakuja kuidrag hapa, nitaichagua iwe art brush, nita click OK. Hapa sasa naweza nikasave jina lolote nalolitaka mimi, unaona, ya hii brush yangu. Labda naweza nikasema wheat, kwamba ni wheat brush. Alafu direction sasa, nataka hii direction hii brush nikija kutumia direction yake kutoka chini kwenda juu. Alafu nita click OK. Kwa hiyo hii sasa nitabonyeza backspace kuifuta. Nikishamaliza hapa kwenye hii artboard yangu naitumia template, naweza nikabadilisha color ya kitu chochote. Mfano nikaja hapa nikachagua rectangle. Ukiona hii hazikwambii intersect, haikwambii kwamba hapo ume page, haikwambii nini, unakuja kwenye window afu unakuja kwenye view, unahakikisha smart guides umeicheck, utaiclick ili kuicheck hapa. Aya, ukishamaliza hapo sasa utakuja hapa, uta click hapo, utaidrag mpaka hapa mwisho, itakwambia ime intersect na hapa, utaachia. Then hii rangi sasa hapa naweza nikabadilisha, nasema nahitaji blue, dark blue, ka click OK kama hapo. Nikaona bado ni blue sana, nikashusha tena chini kidogo na nika click ya hii hapa iko sawa. Unabonyeza control 2 ili ni lock nisije nikaiharibu wakati natumia, wakati nasogeza vitu, naweza nikai click bahati mbaya nikaisogeza. Kwa hiyo hapa itakuwa nimelock hiyo layer yangu. Nitakachokuja kuifanya, nitakuja hapa tena, nitachagua ellipse tool, nitashika, nataka logo yangu nikija kuichora hizi ziwe ni za duara. Nitashika shift alt ili ikue kwa pande zote, then nitaondoa fill, nataka iwe stroke, nataka stroke, nataka iwe nyeupe, stroke ziwe nyeupe hapo sawa. So lazima stroke ziwe nyeupe, ila tu mimi nataka nyeupe ili nione. Kwa hiyo nitaongeza stroke mbili, nitashika hapo, nitashika hapa katikati niisogeze hapa. Nikishamaliza hapo nitachagua direct selection tool, nitashika hivi, nitabonyeza backspace kufuta hiyo anchor point. Nikimaliza nitaiselect hii upande uliobaki kwenye circle. Nitakuja kwenye brush, alafu nitachagua brush yangu, unaona. Kwa hiyo hapa inakuwa sasa tayari. Nitakachokifanya hapa ni hivi, then kilichobaki ni kuishika alt, nataka iwe hivi, unaona. Kwa hiyo hapo unaweza ukaiduplicate, ukashika shift uka alt ukaiduplicate hadi hapo. Alafu hapa sasa nataka ni reflect, unaona hii. Kwa hiyo transform enda reflect. Kwa hiyo tayari nisha reflect hapo. Kama unaenda tu kwenye transform reflect, ukishamaliza uta click OK. Kwa hiyo sasa hapa logo yako inakuwa tayari, wewe ushaitengeneza kulingana na wewe unavyotaka. Sasa wewe mwenyewe kwamba logo yako inahitaji wewe uwe na nini na nini hivyo. Utaisogeza hivi kwa kutumia arrow key. Sasa hapa unaweza ukaendelea kuandika vitu vyovyote, labda nikaandika jina langu, nikaandika, nikashika, nikaweka capital letter, nikaandika Theoracletz. Nikaja hapa nikachagua neno langu lote, nikataka liwe jeupe, nika click OK. Then hapa kwenye front nitachagua, huwa napenda kutumia alpha hii hapa, alpha slab 1 ni free font, unaweza kuipata tu Google ukaandika alpha slab 1 ukaipata. Then nikashika shift na alt nikaongeza ukubwa wa maneno, then nikaja kuiweka hapa, una transform unavyotaka hivi, ukaandika neno lingine, ukaandika labda, ukaandika vector design, ukachagua selection, ukabadilisha rangi ikawa jeupe, ukashika shift na alt ili likue kwa pande zote. Hapo nikaiweka hapa, nataka liwe dogo kuliko hilo la juu, kwa nitalishusha hapa na ile nitalishusha hapa. Sasa hapo utalimove kwa kutumia arrow key. Then unaweza uka-add effect yoyote. Mfano nikaja hapa kwenye rectangle nikachora rectangle yangu ndogo tu hivi, unaona hivi, nikataka labda ziwe zina rangi weka hii rangi hapa. Nachokifanya hapa, unaweza ukaja kwenye hii ukaiduplicate. Nikiduplicate, nikibonyeza control D ita duplicate kulingana na mimi ninavyotaka, labda ziwe nyingi kwenda chini, lakini nataka zikiwa zinashuka chini ziwe zimejifinya hivi. Kwa hiyo nitaichagua, nita right click, nitaenda kwenye transform. Hapa huwezi kupata hiyo effect, unaona. Kwa hiyo utakuja kwenye effect, distort and transform, hapo nitakuja kwenye transform, nataka zishuke kwenda, unaona, nataka zishuke kwenda chini, unaona hivi. Kwa hiyo hapo nataka ishuke chini hadi hapo umbali huo, then nataka zijifinye kwenda horizontal. Ya kwanza nitaje idadi ya copy ninazozitaka, naweka copy, nataka copy hizo, unaona, lakini nataka zijifinye kadri zinavyoshuka chini hivi hivi, unaona. Kwa hiyo sasa hivi ni wewe unaweza uka-add effect kadri unavyotaka, lakini inategemea na unatengeneza nini, unaona. Unaweza ukaja kwenye kuzoom hapa ukataka labda ziwe zina pointi zako, nataka ziwe za duara, kwa nita select hii hapa, nita select hii hapa, nataka engo zangu za juu ziwe za duara, nikashika shift nikajifanya hivi, unaona engo zote zinakuwa za duara. Kwa hiyo unaweza ni wewe tu sasa na vitu unavyo, ukimaliza unabonyeza control O inarudi kawaida. Kwa hiyo utachagua vyote alafu utavigroup, utaenda kwenye hapa object utazigroup. Ukishazigroup sasa unaweza kazi align center vertical na horizontal. Ikawa sasa unatengeneza logo wewe unayotaka unayoipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapa inafikia mwisho wa tutorial yetu ya leo.